Unarusha maneno ambayo inakera watu, ambayo inasumbua watu wengine, mpaka watu wanajiuliza, if everybody was to behave the way you are behaving, then you will never have had the opportunity to lead the country with dignity. In fact, juzi, Your Excellency, Kenya kweli ni nchi ya demokrasia, lakini kuna maneno viongozi wengine wanaongea mpaka unaangalia, as a young person I get scared. I saw with so much shock and dismay former Prime Minister Raila, former Vice President Kalonzo Musyoka, ati wanasema they want Kenya to secede. Wanataka Kenya sasa turarue sijui mara mbili ikae pande gani na pande gani, just because walishindwa kwa uchaguzi. Surely it is so shameful that even after occupying the highest of offices in the land, you still can entertain such thoughts and incite young people to anarchy just because you're pursuing selfish personal ambition. As leaders, we should be happy and proud to know that if another gets an opportunity to serve our country, we will all succeed pamoja vile inatakikana. Sio maongeo kama hiyo ambayo tunasikia kutoka kwa wale viongozi. Sisi sasa kama vijana tutafanya nini? Ikiwa ni wazee wanasema turarue nchi, vijana wadogo watafanya nini kweli jameni? Sisi tunakashifu maongeo kama hayo na kuwaambia tafadhalini, muwe wazee ambaye wamehitimu kimiaka na kitabia, hata siasa zenu pia ziambatane na yale maneno ambaye mnayozungumza, yawe ni mambo ya kujenga taifa yetu, si ya kuharibu. Nikikaribia kumaliza, Your Excellency, mimi najua tuko hapa kwa kanisa, na kama vile sisi husema kila Jumapili, ya kwanza ni kwamba sisi hukuja kwa kanisa kushukuru, kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu hatungekuwa pahali tuko. Ya pili, mimi nataka niombe uongozi wa kanisa uwaombee wewe na rais wetu William Ruto, because I don't think there have been leaders ambaye wamewahi kupewa nchi in a tattered state and in a very difficult time kama nyinyi wawili na ile changamoto mnapitia saa hii. As we speak today, I can't recall a president who for every 100 shilling ambaye inaokotwa kwa ushuru, more than 75% inaenda kwa kulipa deni. Unabakia na 25% ulipe walimu, upe pesa kwa counties, ufanye maendeleo. Na ndio hii ukijaribu kuweka ushuru kidogo, unasikia vile kelele inatoka kwa mtu yoyote wa kawaida. So I know you need a lot of prayers and grace, but we are praying for you, and we know that the promises that we made to the people, kwamba tutainua wale ambao wako chini hadi maisha yao iwe afadhali, Mwenyezi Mungu atawapatia mawazo mazuri ili maneno yao hayo yaweze kutumia. Me, I know it is possible. I have a strong belief deep down that even despite the difficulties and the challenges that we are going through as a country, that between you and the president, you have the necessary experience, God has given you the wisdom and the strength, and you will take Kenya to the next level. Hiyo, I have no doubt about it. And I urge wananchi that we keep our faith in our leaders. Unajua, ukisikiza vizuri hii kelele ambaye iko hapa nje, mara mingi wengi wa wale wanaongea na kusema maneno mengi are those who in the first place they never believed in us. Kwa hivyo sasa wanaona ni kama wamepata opportunity ya kuambia watu, oh, si tuliwaambia. Mnaona sasa vile inaiko surely. Baada ya miezi 8 hata mtoto anaweza zaliwa leo na atembee kesho. Si kuna process ya vile unaenda. Na unajua baada ya viongozi wetu kuchaguliwa kumekuwa na challenges, kulikuwa na kiangazi ambaye haijaonekana karibu miaka 40. Mimi nasikia wanatuambia ati harakisheni bei ya chakula ishuke chini. Ni kweli tunang'ang'ana, mumepeana mbolea, lakini mbolea imewekwa na mahindi inamea. Hasa unless wawapatie basi kitu ya kuvuruta mahindi ikuje juu hivi mara moja. Hakuna njia nyingine ya kufanya, ni hiyo ambaye nyinyi mumefanya siku ya leo. Kwa hivyo nyinyi keep your eyes on the prize, liberating our people economically. That is what we promise, kwamba kila mtu aweze kuwa na pesa katika mfuko yake. And I know that that one can be achieved. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, Your Excellency, because I know that we have been here for so long. In fact, tutaomba msamaha kidogo kwa kanisa because much as it is a celebration, we have actually, as a political class, tumeongea longer than the church, which is sometimes not very good. Next time tutajipanga vizuri ili tupunguze maneno.